Ni siku chache zimepita tangu kulipozuka taarifa ya kudaiwa kutekwa kwa Bwana Bashiru Hamisi mwenye umri wa miaka 34, mkazi wa hapa mjini Babati, ambaye pia ni mfanyabiashara katika eneo la stendi mpya ya mabasi, kudaiwa kutekwa na watu wasiojulikana kwa kile kinachodaiwa kuwa alipigiwa simu na wateja wake wakihitaji mafuta lita 35, kisha baadaye mfanyabiashara huyo kwenda kupeleka mafuta hayo na baadaye kumwambia kwamba wanahitaji zaidi, ndipo walipomwagiza dereva pikipiki kwenda kufata mafuta mengine yaliyosalia. Baadaye, baada ya dereva boda kufata mafuta hayo, akafika kumkuta Bashiru akiingizwa ndani ya gari ambalo halikuwa na namba ya usajili.
Jina langu naitwa Kingston Kelembo Molel. Ni bodaboda napaki hapo ndani ya stendi. Tarehe sikumbuki, ila nakumbuka ni siku ya Jumamosi mnamo muda wa saa 9. Bwana Bashiru aliniita akaniambia naomba kuna wateja wake wamwagiza mafuta. Akaniambia naomba tuwapelekee mafuta hapo stendi ya Shell ya Kweli. Baada ya kuwapelekea mafuta tuliwakuta watu wawili wamepaki gari aina ya Vanguard nyeupe. Baada ya kufika wale watu wakawa wanamwambia hizi ni lita ngapi ambazo umezileta? Akamwambia lita 35. Akamwambia sisi tulikuagiza lita 40. Wakanipa shilingi 2000, wakaniambia kalete lita zingine 5. Baada ya kuzichukua zile lita 5, nafika kwenye gari ndio wanamchukua, wanampakia, wanampeleka.
Baadhi ya wananchi nao ambao pia ni wafanyabiashara katika eneo la stendi mpya hapa wanalaani tukio hilo, huku wakiliomba jeshi la polisi kufanya uchunguzi wa kina ili kubaini kuwa mfanyabiashara mwenzao yupo wapi na yuko katika hali gani.
Naitwa Amina Ibrahimu, natokea Manyara, Babati. Tunasikitika sana kwa mfanyabiashara mwenzetu kwa kutoweka. Yaani alitoweka tu mida ya saa 10, hajaonekana tena mpaka leo. Kwa kweli tunaumia, la kufanya hatuna. Yaani kwa kweli roho zinatuuma sana, tunaomba serikali itusaidie.
Naitwa Fatina Hamisi, kwa jina maarufu la stendi naitwa Kisabuni. Tukio lililotokea stendi, tulisikia ustazi alipigiwa simu ya kwenda kupeleka mafuta dumu 2 na lita 5 dumu 3. Akampigia bodaboda wake, alipofika akampeleka. Walipofika pale wakamwambia aje kuchukua tena galoni nyingine ya lita 5. Wakati bodaboda anapeleka yale mafuta hakuyafikisha, akakuta ustazi anasukuma ndani ya taksi. Ikabidi boda akarudi kwa tulichosikia sisi.
Baada ya kuenea kwa taarifa hizi, leo hii jeshi la polisi mkoa wa Manyara limetoa taarifa rasmi juu ya kufanya uchunguzi ya tukio hilo ambalo limetokea, huku wakililaani tukio hilo.
Mnamo tarehe 17 mwezi wa pili 2025 majira ya saa 7:30 za mchana tulipokea taarifa kwamba Bashiru Hamis miaka 34, Mnyaturu, Muislamu, mfanyabiashara mafuta naishi Nakwa, anafanya biashara mafuta ya alizeti, kwamba alichukuliwa na watu wanaosadikiwa kuwa watatu na kumpakia kwenye gari kwa nguvu. Gari hiyo walitaja kwamba ni Vanguard nyeupe ambayo haikuwa na namba za usajili. Mpaka sasa bado hatujapata mtu yoyote tunayomshikilia. Kama nilivyosema, uchunguzi bado unaendelea.
Kutoka hapa mjini Babati mkoani Manyara, mimi ni Marcel Lazaro.